Bana, karibu tuzungumze naye Jeffrey hapa. Yako mengi na mazuri ambayo tumekuandalia, lakini kubwa zaidi tunakwenda kugusa kwenye klabu ya Young Africans. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache na sasa Young Africans wana ile gusa achia twende kwao. Jeffrey, gusa achia Yanga kwa namna gani imekwenda kuongeza ubora wa timu hiyo, ama nini wewe unaona kimeongezeka ile gusa achia twende kwao, ama hakuna kilichoongezeka? Mtazamo wako?
No, mimi sijui gusa achia ni kitu gani. Ambacho mi najua ni kwamba mpira unachezwa, kuna wakati ambako timu yako ambayo labda unaipenda kuna wakati inashambulia, kuna wakati itashambuliwa.
Yes.
Kwa hiyo mi sijui gusa achia ni
Yeah. Gusa achia ni kitu gani? Wao wanasema ni aina ya football ambao wanaicheza sasa hivi chini ya Ramovic. Yaani unagusa, unaachia alafu unakwenda kwa wapinzani kwa spidi kubwa mno.
unajua football at the end of the day ni ile ile, ni mabadiliko ya vitu vichache.
Yeah.
Kwa mfano mabadiliko makubwa ambayo utagundua yako baina ya Yanga ya Ramovic na ile ya Gamondi ni kwamba kwa sasa hivi kuna matumizi makubwa sana ya wachezaji wa pembeni na crossing nyingi kuliko pasi.
Yes.
Zamani Yanga walikuwa na ile patient build up, sasa hivi wanajaribu kucheza direct zaidi, lakini at the end of the day football ni ile ile. Unajua huwa tuna kwa mfano kama leo kuna mtu alikuwa anabishana naye kwenye X, alikuwa anamzungumzia Xabi Alonso, kocha wa Bayer Leverkusen, na akawa anasema kwamba anamtaja Xabi Alonso kwamba ni product ya Pep Guardiola kwenye coaching.
Yes.
Mimi nikamwambiaje, ni nahisi usahihi ungekuwa kama ungemtaja Jose Mourinho kwa Alonso, kwa sababu Alonso amecheza kwa Mourinho muda mrefu kuliko alivyocheza kwa Pep.
Yeah.
Akaniambia kwamba ukimwangalia Alonso anacheza mpira wa Pep au mpira wa Jose. Nikamwambiaje, hakuna kitu kama mpira wa Pep na mpira wa Jose.
Jose, okay.
Hivi ni vitu vya kufikirika ambavyo mashabiki wamevitengeneza kichwani kwao. Sawa, kwa nini leo hii hamna mtu anaongelea kuhusu Wenger, Wenger ball, Fergie ball, Ancelotti ball? Ancelotti ball ni ipi? Kwa sababu huyo Pep Guardiola sasa hivi, hii Pep ball tunayoiona sasa hivi, mbona haifanyi kazi?
Ndio.
Mbona Man City wanafungwa?
Wanafungwa, yes.
Sasa hivi wanapiga mipira mirefu kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi ndo wanapiga cross kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi ndo wanashambuliwa. Kwa hiyo what is so good about Pep ball? Hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi tukimuona kocha amefika hapa ameshinda,
Yes.
tunasahau kwamba kushinda kuna staili nyingi. Kuna siku umecheza mpira wako, kuna siku hauchezi mpira wako lakini unashinda.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata hii ambayo unaweza ukasema kwamba gusa achia twende kwao. Kwani Gamondi alikuwa aende kwa watu? Si magoli alikuwa anafunga au magoli yanafungiwa kwenye nusu ya Yanga?
Yes, wanakwenda. Yanafungwa kule kule kwao.
Sasa kwa hiyo kwa Gamondi tulikuwa twendi kwao au kwa Gamondi tulikuwa hatuna kugusa?
Ndio.
Maana kugusa maana yake pasi zilikuwa zipigwi chini ya Gamondi.
Yes. Zinapigwa.
So hakuna uhalisia kwamba eti kuna mabadiliko makubwa sana. Football ni ile ile tu. Mabadiliko ni madogo sana.
Ndio.
Yaani kile ambacho, kwa sababu hata wale makocha wakubwa duniani, sawa, sio sahihi kuwahusisha na staili fulani kwa sababu sio yule kocha aliyebuni hiyo staili.
Yeah. Yes.
Pep Guardiola sio mtu wa kwanza kufundisha possession football. Possession football ipo kabla Pep hajaanza kucheza.
Okay.
Sawa. Defensive football tunaposema kwamba eti Jose ball. Kwani Jose makombe yote aliyochukua ameyachukua kwa kujihami tu? Alikuwa shambulie?
Alikuwa anashambulia.
Kuna mechi kwa mfano, kuna kombe wamelichukua kwa sababu ya magoli ya ugenini labda. Sio alikuwa anafunga kina Drogba, kina Ronaldo, kina Eto'o, kina nani. Kwa hiyo hakuna usahihi mtu unaposema eti hii ni Pep ball, hii ni Jose ball. Mpira ni ule ule tu. Yaani ni mabadiliko madogo sana ambayo kwa bahati mbaya media inayazungumza with a lot of exaggeration bila uhalisia. Kwa mfano leo hii watu wanaweza wakahusisha mpira wa Jurgen Klopp na pressing. Watu wanafanya pressing kabla Jurgen Klopp hajazaliwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hata hii ni maneno ya kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu pia hizi timu unajua ni timu za wanachama, ni timu za mashabiki.
Yes.
Kwa hiyo sometimes lazima utengeneze narrative za kuwafurahisha mashabiki.
Ndio. Bwana, sawa, umenieleza vizuri sana, lakini wakati tunaanza kuzungumza hapa kuna kitu ulikigusia kwamba Yanga unachoona labda kilichobadilika sasa hivi wanapenda sana kutumia pembeni na zinapigwa sana cross.
Na sio kwamba walikuwa watumii huko pembeni, by the way. Walikuwa wanatumia, ila na sio kubwa, ni kiasi fulani tu.
Ila wameongeza nguvu kubwa sana kwa sasa hivi. Okay.
Yani ni unajua kwa bahati mbaya pia hatuna data za kutuambia kwamba labda wakati wa Gamondi crossing ngapi zilikuwa zinapigwa na wakati wa Nabi crossing ngapi zilikuwa.
Wakati wa Nabi cross ngapi pia?
At the end of the day, ili goli lifungwe Element zote lazima zihusike.
Very sure. Yes. Yeah, very sure.
Kutakuwa kuna pasi, kutakuwa kuna cross na kutakuwa na umakini langoni, kwa sababu mpira objective zake kubwa ni mbili: tufunge sana kule, tupunguze tutakavyofungwa huku.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mengine yote ambayo mtu anaweza akazungumza ni ya kusaidia hizi element kubwa mbili.
Yeah.
Sawa? Ndio maana nikakuuliza kwamba unaposema kwamba tuguse tuende kwao, magoli yalikuwa yanafungwa na Yanga wakati wa Gamondi alikuwa anafungiwa katikati ya uwanja au kwenye 18 yao? Si alikuwa anafungiwa kwenye 18 ya mpinzani?
Yes.
Aziz Ki magoli mengi ambayo kafunga msimu uliopita kwenye ligi kuu ameyafunga ndani ya boksi. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo unaposema kwamba gusa twende achia kwao, kwa hiyo gusa kwa maana ya kupiga pasi 1-2.
Yes.
Hii tulikuwa tuoni pasi
Yaani unaigusa alafu unaiachia kwa mwenzio. Ukishaachia kwa mwenzio peleka kwao.
tulikuwa tuoni hivyo ndio mpira unavyochezwa. Leo hii ukienda mtaani kwenu ukawakuta watoto wanacheza, hamna mtu yoyote aliwaelekeza. Utakuta ndio anavyocheza hivyo kwamba bana piga pasi, akijitokeza mtu ambaye yeye anaonekana na wanao sana, wenzie ndio atakaoanza kumlaumu kwamba bana toa pasi ya ucheze peke yako hapa.
Hivyo hivyo wanagusa wanaachia tu kwenda kwa wapinzani. Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo element za football ni zile zile, kaitafute Real Madrid, kaitafute Barcelona, kaitafute Man City, kaitafute Chelsea, kaitafute Manchester.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao ni real pioneers wa mpira. Kwa mfano ukimtaja mtu kama Rinus Michels, hapa sasa tunaanza kutoa elimu sasa.
Yeah. Yes.
Rinus Michels ndio kocha wa kwanza kuleta mfumo wa total football kwamba bana tunashambulia wote, tunakaba wote, tuna advance na kuprogress mpira wote.
Tuna advance. Yes.
Unaweza ukasema kwamba huyu mtu kweli ni pioneer.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Wapo watu ambao ndio kocha wa kwanza ambaye alianza kufundisha labda mfumo wa 4-4-2. Lakini huwezi ukasema leo hii kwamba eti Pep kuna kitu amekiintroduce yeye ambacho hakikuwahi kuwepo huko nyuma.
Yeah.
Huwezi kusema Ramovic eti kuna kitu leo yeye ndo amekianzisha Yanga ambacho hakikuwepo wakati wa Gamondi, hakikuwepo wakati wa Nabi, hakikuwepo.
Akikuwepo huko nyuma, okay. Ndio.
Tofauti tu ni kwamba labda huyu atakuwa na wachezaji bora kuliko huyu, kwa hiyo kuna kitu fulani kitatokea kwa wingi kuliko kitu hiki kulingana na aina ya wachezaji waliopo.
Yeah. Ya wachezaji, okay. Sawa, sasa ukitazama hii Yanga ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda umezungumza mengi sana na mazuri kuhusiana na hii yao, gusa achia twende kwao. Sisi tumepata kuelewa watu wa mpira. Yanga ukitazama vizuri Jefflea, wewe ni mkomavu kwenye masuala haya ya mpira wa miguu. Kuna namna ambavyo labda wamedrop hasa kwenye msimu huu ili duru la kwanza ambalo limekata.
Ya, unajua issue ya kudrop iko na ndio maana wanashika nafasi ya pili sasa hivi. Kama katika hii misimu yote mitatu by the time ligi inafika katikati na wao walikuwa labda wanaongoza ligi na sasa hivi ni wa pili, then it means kuna kitu kimedrop.
Yeah. Okay.
Kama msimu uliopita muda kama huu walikuwa wamekusanya point 43 na sasa hivi wana 39, kuna kitu wamedrop.
Kwa sasa na 9 ya.
Lazima tujiulize kwamba by time kama hii msimu uliopita Yanga alikuwa kapoteza mechi yoyote kwenye ligi?
Tofauti ya pointi 4.
Hapana.
Yeah.
Walikuwa wamepoteza nadhani mechi moja peke yake dhidi ya Ihefu, sio?
Yes. Yes.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu kimepungua.
Akiko sawa.
Kinaweza kisiwe kitu kikubwa sana. Unajua sometimes kuna vitu ni product ya muda, kwamba na kwenye football na michezo iko hivyo kwamba utashinda utashinda, alafu kuna muda hautashinda tena.
Yeah.
Sawa. Ukiangalia kwa mfano Real Madrid walichukua ubingwa wa La Liga msimu uliopita, lakini msimu wa kabla hapo walichukua Barcelona. Sawa. Ukiangalia Real Madrid wao msimu uliopita walibeba UEFA Champions League.
Ndio.
Msimu wa kabla walikuwa ni Man City ndio walibeba.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo kuna kitu kime drop obviously. Umeelewa? Na sio kwamba eti ni unajua kwenye michezo kushinda ni kitu kimoja, kuendelea kushinda over time ndio kitu kigumu kwa mtu yoyote yule.
Yeah. Ni kitu kigumu. Yes.
Sometimes unaweza ukawa umesajili wewe wachezaji bora msimu huu kuliko wale ambao walikupa ubingwa wako watatu, lakini kwa sababu tu jinsi ambavyo wewe umefanikiwa kwa miaka mitatu, wengine nao wameongeza jinsi walivyojiandaa dhidi yako, kwa hiyo watashinda.
Yeah.
Ndio maana kuna vitu mimi wanasema kwamba unaweza ukamsikia mtu kwa mfano na anamsifia let's say rais wa TFF kwamba bana tumefuzu. Kuna baadhi ya vitu hata asingekuwa yeye tungefuzu tu, kwa sababu ni product ya muda, yani ulifika muda, kuna dynamics zinatokea na zinaruhusu namna hiyo. Kwa hiyo unapozungumzia issue ya kudrop, sometimes una drop kwa sababu ni muda umefika wa hicho kitu kutokea.
Okay.
Haimaanishi kwamba wewe haukusajili wachezaji wazuri, hapana. Umesajili wachezaji wazuri, lakini wale wachezaji wamekuja katika muda ambao haukuwa sahihi. A lot of teams zimewahi kusajili wachezaji bora sana, hao wachezaji didn't work out kama ambavyo walitegemea, kwa sababu ulifika muda wa watu wengine kufanikiwa. So hata kwa Yanga Yes, kuna kitu kimedrop, lakini nadhani wamemaliza raundi ya kwanza ya ligi vizuri, tofauti na ambavyo matarajio yalikuwa yanaonekana, kwa sababu it was a bit scary walipopoteza mechi mbili mfululizo wakati ule walipofungwa na Tabora na Azam kwenye mechi corresponding, kitu ambacho nadhani ndio kilisababisha kocha akafukuzwa kazi. So ni muda tu ulifika, na as long as msimu pia haujaisha, you never know, kwa sababu bado wana kikosi kile kile, wanaweza wakajirekebisha tu kidogo hapa and that is enough to make a difference, kwa sababu kwa hatua iliyoko kwenye ligi, kama ikitokea Yanga akimfunga Simba kwenye dabi inayofuatia, aka avoid defeat kwenye mechi dhidi ya Azam, na labda Simba akaharibu kwenye mechi dhidi ya Azam, that's it, ubingwa umepotea, kwa sababu sometimes kuna margins ndogo sana ambazo ndio zinazoleta tofauti, umeelewa?
Yes. Lolote linaweza kutokea. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yes, kuna kitu kimedrop, lakini sio kikubwa sana.
Yeah. Sawa. Bwana, umezungumza vizuri Jeff, na mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini hapa kati pia baada ya Yanga
Zungumza vibaya ungesema tu.
Au umezungumza vizuri. Mimi ungezungumza vibaya, ningeuliza pia maswali mpaka nielewe. Huwa mimi kama sijaelewa kitu, bwana nitauliza mpaka nielewe.
Sawa.
Mimi si mluguru mzee. Sisi asili yetu ubishi.
Ah, mbona tubishani sasa?
Sawa, Yanga wanahusishwa sasa kwenye dirisha dogo hili pia na sajili nyingi sana. Wengi wanatajwa pale akina Makame, yule beki ambaye aliruhusu goli 5 akiwa anacheza na Yanga, kwa maana yeye na safu yake ya ulinzi nzima, Makame anaitwa Laurent Makame.
Yeah. Makame Loni ya Makame. Ah, ya nisikia hiyo tetesi.
Lakini pia umeona, lakini Yanga pia wanahusishwa na Lameck Lawi.
Tumesikia kuhusu Lawi pia, Lameck Lawi.
Umeelewa vizuri, ukitazama pia kuna ongezeko pia la wachezaji wengine pale. Yuko bwana mdogo Mwenda kutoka Singida pia ameshatambulishwa rasmi. Dili la kiungo pia kutoka huko huko Singida nalo linakuja linakataa. Linakuja linakataa, la Kevin
Ah, ile deal nadhani
limeshakufa.
lime fall off.
Umeelewa vizuri eh?
Kuna vitu hawakuelewana.
Yes. Sasa upande pia wa kimataifa Yanga wanahusishwa na wachezaji wengine. Kuna mtu anaitwa Osete, ni kiungo mkabaji, anatokea Kongo, naye anahusishwa pale. Unadhani hizi sajili ambazo zinahusishwa na nyingine zimeshaingia kwa Yanga hii ni sawa ama kuna kitu hakiko sawa? Mtazamo wako?
No, unajua nitarudia kauli yangu. Siku zote kama unakumbuka wakati Sir Alex Ferguson anamsajili alikuwa ni Robin van Persie mwaka 2013.
Yes.
Karibia na deadline day ilikuwa. Aliulizwa kwamba wewe timu yako ina Wayne Rooney, ina watu wengi, kwa nini unamhitaji Robin van Persie? Ferguson akajibu lile jibu kwa wepesi sana, akasema kwamba when a good player becomes available you sign him. Kwamba mchezaji wa level ya Robin van Persie akiwa available, hata kama hauna mahitaji naye unamchukua, kwa sababu hawezi kukupunguzia chochote zaidi ya kuongezea.
Yes.
Sasa ukiangalia kwa mfano kwenye hiki ambacho kinataka kutokea kwa sasa hivi, I hope ni huyo unayemsema Osete.
Yeah. Osete.
I hope ni mchezaji mzuri to that extent kwamba lazima asajiliwe wakati huu, kwa sababu if you ask me, eneo la katikati ya uwanja Yanga bado wako vizuri, bado Khalid Aucho yupo, bado Max Nzengeli yupo, bado Duke Abuya yupo.
Okay.
So kama una mchezaji ambaye ana kitu kuwaliko hawa watu, hakuna atakayelaumu kumsajili.
Sawa.
Yeah, na of course tumesikia kuhusu umemsema huyo Makame, kuna yule fullback mmoja anaitwa Somebody Lanso,
Yes, Lanso.
nimemsikia pia Lameck Lawi, lakini nadhani hizo ni position zote ambazo Yanga bado wako vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye defense bado Yanga wana defenders bora sana, Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Jobu, Azizi Andabwile, na hata hawa wakikosekana bado kuna watu ambao wana profiles sahihi za kuja kujaza ile nafasi.
Dickson Jobu, Kibwana. Okay.
Duke Abuya ni central defender mzuri tu akipewa nafasi with options. Kuna wakati Khalid Aucho anaweza kucheza hiyo role pia. Kwa hiyo ni unajua shida ya kuongoza timu ni kwamba lazima uwe unaifanyia updating constantly, constantly, na hii ni process ambayo huwa haiishi, ili uimprove timu yako na hata wakati mwingine kuwafanya wachezaji wasipungukiwe na umakini, lazima uwape ushindani. Lazima mtu akiangalia nyuma hivi, mtu ambaye hachezi anaona kwamba dai bwana, nikizubaa kidogo kuna Farid Musa anaweza akaja, nikizubaa kidogo kuna Nkane anaweza akaja.
Yes. Yeah. Ndio.
So bado Yanga squad yao iko vizuri. Tulikuwa tunazungumzia viungo, mtu kama Jonas Mkude bado ni kiungo mzuri. Kwa hiyo unless unapata watu ambao ni head and shoulders above hao ulionao,
Sawa, Jeffrey amezungumza mengi na mazuri hapa, lakini kubwa zaidi juu ya klabu ya Yanga, wapi waliteleza umepata kuelewa hapa na nini wakifanya wanaweza kurejea kwenye ubora wake. Amezungumza pia kuhusiana na duru la pili kama akikutana na Simba, akasema hata matokeo yakiwa hivi basi mambo yanaweza yakabadilika. Yanga ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Mimi naitwa Cisco. Jeffrey amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera amesimama Odon Nuru. Itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Salia na Mwenyezi Mungu unatimiza ndoto. Kwa heri.